Karibu Tuzo Online.
Tuzo Online tupo katika uwanja wa Lupaso na kama tunavyoona wananchi wakiwa wanapanga foleni ya kuingia katika dimba la Mkapa.
Ulinzi ni wa kutosha kweli kweli hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, askari wa kutosha na wananchi wapo wa kutosha, wanasubiri kuona namna njema ya wao kuruhusiwa kwenda kuingia ama kushuhudia burudani kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaelewa, sehemu ambayo wanaipanga hii foleni ni sehemu ambayo magari pia yanapita. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo mambo yanakuwa magumu jinsi ya wao kuingia ndani na vile vile kupishana na gari. Unaona ni mchaka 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 chinja, wakisogea mbele kwa ajili ya kwenda kuingia ndani na ulinzi ni mkali kweli kweli kuhakikisha basi kila mtu anapata kile ambacho anastahili, kwa maana ya yule ambaye amekwisha kata tiketi basi ni lazima apate haki yake ya kwenda kushuhudia burudani, kusiwe na janja janja. Kama haujakata tiketi basi usiwe sehemu ya bugdha kwenye mchezo wa hii leo. Na unatazama hapo wananchi wanapangwa kutokea maeneo tofauti tofauti wakiwa wanaendelea kuhakikisha basi foleni zile hazileti bugdha yoyote kwa magari ambayo yanapita, lakini pia yeah. Na unaona pia Kigoma kinawashwa hapo wananchi wanataka kuburudika, wanaanzia kupata burudani huku huku nje ya dimba kabisa, wanataka wakiamshe kidogo kama unavyoelewa leo wamekuja kwa ajili ya kupata burudani, kwa hiyo wanaona kama burudani inachelewa hivi na mida tayari imekwenda kwenda, kwa hiyo wanataka kuhakikisha kwamba wanaanzia huku huku nje kuburudika kwa Kigoma, lakini nadhani maafande wameona wakianzisha Kigoma hapa, namna ya kuwazuia hawa watu itakuwa shida. Imebidi wastopishe kidogo hapo na Kigoma kimeshindwa kuendelea, lakini foleni na askari wanavyopata tabu hapo, unaweza ukaona namna ambavyo mambo yanazidi kuwa magumu ili kuhakikisha basi kila mtu anafuata utaratibu wa namna ya kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kwa wale ambao wana watoto wanapewa kipaumbele na mambo kama hivyo yakiachiwa, basi foleni inakuwa hatari kwelikweli, mbio mbio kwa ajili ya kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki hao ukienda taratibu unaweza ukakutana na jambo. Kwa hiyo lazima pia uwe ngangali kuhakikisha hauwezi kukutana na mbilinge mbilinge. Askari wanaendelea wao kufuata utaratibu wao. Wale ambao wana watoto basi wanapewa kipaumbele, unapita, lakini yule ambaye anajiweza basi lazima afuate taratibu za kwenda kule kufata foleni na kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wanaonekana kuwa na vibe kubwa, wapo tayari kwa ajili ya kushuhudia mbiringe mpute mpute wa siku ya hii leo. Wananchi walisema watawafundisha namna ya kutoa vibe lenyewe ndani ya uwanja. Sasa watafundisha kwa namna ambavyo ulitazama jana kile ambacho alikifanya Simba, na wewe unaweza ukawa na majibu yako ya kuonesha kwamba kweli wananchi watakuwa wametoa somo ama la. Majibu yatapatikana hapo baadaye. Asante na endelea kuenjoy. Hii ni Tuzo Online. Wananchi hao wakiendelea kumwagika na kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Foleni ikiwa kubwa kweli kweli, na wenyewe kama unavyowasikia hapo wanasema Yanga itawaua, Yanga itawaua. Ni siku ya wananchi, siku ya kilele, siku ambayo Wanaenda kushuhudia burudani za aina tofauti tofauti. Kuna wasanii kibao, watatambulishwa wachezaji wao, watatambulishwa benchi la ufundi na kila kitu ambacho wanapaswa kukifahamu kwenye timu yao kwa msimu unaofuata, kwa maana ya msimu wa mwaka 2024-25. Wananchi wamekushaanza kuingia mapema sana na foleni hapa imekuwa kubwa kwelikweli, lakini ulinzi na usalama nao umekuwa wa kutosha kuhakikisha kwamba wale ambao wanaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa basi hawakutani na purukushani za aina yoyote. Huku baada ya kupita kama ambavyo unatazama kwa ajili ya ukaguzi wa tiketi na mambo mengine yakiwa yanaendelea, nako foleni ni kubwa, kwa hiyo inabidi wao wanaingia kwa makundi makundi ili mambo yaweze kuwa sawa kwa ajili ya kwenda kuishuhudia burudani ya hii leo ambayo itahitimishwa na mchezo dhidi ya Red Arrows, mabingwa wa Kagame, mabingwa wa ligi ya Zanzibar, ya Zambia, mabingwa wa Super Cup ya kule Zambia. Ni timu ambayo imesheheni, ni timu ambayo wengi ambao wametazama Kagame wameona namna ambavyo wana mafundi wengi tu ambao bila shaka klabu ya Yanga itakuwa inakutana na kipimo sahihi kwa siku ya hii leo. Ukitazama wananchi ambao wanaingia hapo kwa kiasi kikubwa, hataki kuwa nyuma nyuma. Jana ilikuwa siku ya Simba na nyuma yake pale kaandika ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela anaenda kuonesha kwa wananchi ama niaje, lakini naye ni miongoni mwa mashabiki hawa ambao wanafurika kwa hivi sasa kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia kile ambacho wananchi watakuwa wameandaa siku ya hii leo. Foleni ni kubwa, lakini ulinzi na usalama kama ambavyo unatazama wapo kamili gado askari hao kuhakikisha kila mtu anafata utaratibu ambao unapasa kufuatwa ili aweze kuingia ndani na kwenda kushuhudia kile ambacho amekifuata kukishuhudia siku ya hii leo. Nilikuwa nakujuza kwamba wananchi wanaenda kucheza dhidi ya Red Arrows, timu ambayo ndiyo mabingwa wa michuano ya Kagame CECAFA, michuano ambayo Simba, Yanga, Azam wao walishindwa kushiriki, na rais wa CECAFA Wallace Karia akasema wale ambao wanayadharau hayo mashindano kuna siku ambayo hawataalikwa na watatamani kwenda kuona wanashuhudia mashindano hayo, lakini kutokana na ratiba pia ndio maana Simba na Yanga zenyewe pre-season zao walikokuwa wameandaa wakaona hapana, mambo hayawezi kwenda hivyo. Utaratibu wa namna ambavyo mashabiki wanaendelea kuonyeshwa ni wapi wanapaswa kwenda. Mpaka hivi sasa mashabiki ni wengi kwelikweli, na mgeni rasmi wa hii leo ni makamu wa rais Philip Mpango ambaye ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi kwa ajili ya shughuli ya hii leo. Kwa hiyo wananchi wanaingia mapema na tiketi zilikwisha tangazwa kwamba ni sold out, kwa maana ya kwa Mkapa itakuwa ni full house, yani uwanja umejaa. Tiketi zile ambazo zinauzwa na wao walisema full house ya kwao ni ya ukweli, sio ya ulanguzi. Kina nani ambao walikuwa na full house ya ulanguzi? Basi tutajua. Jana tuliona mnyama yeye akiweka full house ambayo tuliambiwa ni ya ulanguzi, lakini tuliona namna ambavyo mashabiki walikuwa wamejaa kila kona.